Katika kitabu cha Waefeso, Ephesians chapter 3 and verse number 16 and 17. I want us to look into those two verses. Ephesians chapter 3 verses 16 through to 17. Maandiko haya ni maandiko ambayo ni ya maana sana, na naamini ya kwamba Bwana atatubariki tunapoyashiriki. Ephesians chapter 3 verses number 16 to 17. Ni msimu wa baridi na mvua, na ninaona watu wengi bado hawajafika, pengine wako is not yet okay. We can read verse 16 says that he would grant you according to the riches of his glory to be strengthened with might through his Spirit in the inner man. I want us to read that portion and then we'll proceed to verse 17. That he would grant you, according to the riches of his glory, to be strengthened with might through his Spirit in the inner man. Verse 17 says that Christ may dwell in your hearts through faith, that you, being rooted and grounded in love. Those verses, they mean a lot. The writer of these scriptures or of this book sio mwingine ni Paulo, na ni ombi langu Bwana abariki neno lake. Hebu na tuombe. Mfalme uliye juu, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa nafasi hii. Katubariki tunapomega neno lako, liwe baraka kwa maisha yetu, katika mioyoni mwetu, katika mwenendo na usemi wetu. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Bwana asifiwe. Mwandishi wa kitabu hiki sio mwingine bali ni Paulo. Aliandika kitabu hiki akiwa gerezani. Mara nyingi tunadhani tuna mateso mengi, na yale tunadhani kuwa ni mateso mengi sio mateso vile unavyofikiria. Kuna wengine wamepitia viwango mbalimbali, na sasa huyu Mtume Paulo anaandika akiwa gerezani na huku akiwa na madhumuni ya kuwafariji wale ambao hawajafungwa wako nje. Ako ndani korokoroni, lakini anafariji wale ambao wako nje. Hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni ya kwamba Paulo alipita hali ya kupelekwa gerezani na kufungwa. Alipita macho yake ya ndani na mwenendo wake na Kristo ni zaidi ya kifungo. Can somebody say amen? Macho yake amepita yale ambayo yapo yanaonekana kana kwamba ni kizuizi. Macho yake yamepita, na anafariji wale ambao wako huru, wako nje. Si eti walikuwa wanamhurumia, lakini ni tu kwa sababu hata wao katika njia yao Wanapitia mambo ambayo ni mazito. Kwa hivyo Paulo anaandika hapa akiwatia moyo, akiwatia moyo, na neno ambalo ni kuu sana ni ambalo mimi nimegundua, kwa sababu ukiwa unataka kichwa cha somo hili ama ujumbe huu, kichwa ya ujumbe huu nimeipa kufarijiwa ama to be strengthened, kutiwa nguvu. That's the word, kutiwa nguvu. Na kutiwa nguvu kuna sehemu mbili. Unaweza kutiwa nguvu kwa mambo ya nje, vifaa ambao umekosa, karo ya shule, chakula. Unaweza kutiwa nguvu katika mambo ya nje, mavazi, kodi ya nyumba na mambo mengine kama hayo. Unaweza kutiwa nguvu, kutiwa moyo na ni baraka. Lakini kuna eneo lingine ambao Paulo alikuwa na kaza katika teksti hii, masomo haya, alikuwa anakaza sana sana, madhumuni yake ni kwa yule mtu wa ndani. Unaweza kutiwa moyo na kufarijika kwa mtu wa nje, lakini pia pamoja na hayo unaweza kufarijika na kutiwa moyo kwa mtu wako wa ndani. Ndiposa anasema katika mstari wa 16, anasema that he would grant you according to the riches of his glory, ya kwamba aweze kuwapa sawasawa na utajiri wa utukufu wake, to be strengthened, kutiwa moyo, with might through his spirit in the inner man. Did you know unaweza kufarijika upande wa nje? Matajiri wana vitu ambavyo wako navyo upande wa nje, lakini ndani wana upweke, hawana hakika, wana maumivu. Na Paulo alitaka Wakristo, kwa maana hapa katika hii context anazungumzia Wakristo, azungumzii walevi, anazungumzia watu ambao ni Wakristo. Tuweze kutiwa moyo, ana utukufu, ana utajiri wake. Na tunapozungumza mara nyingi kwa upande wa utajiri, tunaangalia mambo ya nje, mali, hatuangalii yale ya ndani. Na ndiposa katika maeneo fulani alisema hata kama mtu wangu wa nje inachakaa, lakini ndani ninafarijiwa siku baada ya siku. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wetu wa ndani ni wa maana sana. Haimaanishi sasa tusiwe na kitu kwa upande wa nje, lakini nasema tunahitaji both kabla hajatuita nyumbani. Ila kwa wakati huu mahali ambapo amezingatia ni kwa upande wa mtu wa ndani. Awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninajua watu wengi wangeweza kusema Pastor, mimi ningependa tu upande wa nje iwe sawa, nitafurahi. No, no, no. Kuna wengine upande wa nje unaweza kudharau, unaweza kuwadunisha, unaweza kuwatazama na useme ni bure, lakini upande wa ndani huyo mtu ana direct connection na headquarter yetu mbinguni. Sema amen. Mtu huyo hakuna pepo ambaye anacheza na yeye. Mtu huyo Shetani na wajukuu wake wanamjua mtu huyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa ningependa tuendelee kidogo, kwa sababu tunataka kule kufanywa upya na kutiwa nguvu. Utukufu wake anataka kutufanya upya imara kwa nguvu yake. Tunaangalia ni kitu gani, makusudio gani. Tumeona background, alifanya hivi, aliandika kitabu hiki akiwa gerezani, na isitoshe makusudio yake ilikuwa ni kutia watu nguvu kwa utu wao wa ndani licha ya dhiki waliokuwa wakipitia. Saa hii Kenya tuna shida kubwa. Shida yetu kubwa ni ya kwamba uchumi imeenda vibaya, watu wanalia, watu wanakufa, hali yetu sio nzuri kisiasa, uhuni imeingia kwa hali mbaya. Kanisa la Bwana linastahili kutiwa nguvu kwa utu wa ndani ili tuweze kumenyana na mambo haya ya nje. Bwana asifiwe. Basi anawatia moyo. Kusudi lake Paulo akiandika kitabu hiki, kusudi lake kabisa ilikuwa ni ya kwamba watu waweze kuwa na transition, mabadiliko ambayo inatoka ndani na tutoke katika udini. Hakutaka Wakristo wakae katika religiosity, lakini wachukue neno na waingie na waanze kufanya hali ya kutekeleza, kutenda sawasawa na neno. Na kwa hivyo anataka kabisa ya kwamba tutoke katika utaratibu wa dini, tuwe na transition, tuwe na mabadiliko, mabadiliko ambayo inakabiliana na udini tu ambayo haitusaidii. Tungependa tuweze kujua tunatoka katika udini na tuingie katika practicals, na itakuwa ni ya baraka. Na tukiingia katika practicals, tunaenda katika mazoea ambao ni mazuri katika utekelezaji, ili umoja wetu iweze kuwa dhahiri katika Kristo. Kwa hivyo hatuwezi kutiwa moyo na tuwe na nguvu kwa mtu wa ndani pasipokuwa na mabadiliko, na hiyo ni kitu ya maana, itatufanya tuwe na nguvu na itakuwa ni ya baraka. Katika zama zile walikuwa na Mafarisayo. Katika zama zile dini, dhehebu ya Mafarisayo, dhehebu ya Wasadukayo, tumekuwa na dhehebu mbalimbali. Na katika sehemu hizo zote, na Wayahudi walikuwa na Judaism, dini yao ya Judaism walikuwa nazo. Na Paulo aliona mambo haya yote, madhehebu hayo yanaweza kuchanganya Wakristo, ili Wakristo wasiwe imara, wanakaa katika udini, lakini sio kuwa na mabadiliko katika maisha ya mtu wa ndani, ili tuweze kutekeleza sawasawa na vile Roho wa Mungu anataka tufanye. Bwana asifiwe. Haiwezi kufanyika pasipokuwa na transformation, mabadiliko. There must be a swift transition that is taking place in our lives, na itakuwa ni ya baraka. Bas, ningependa kuangalia the main truth which Paul was putting across. The main truth, kitu cha kina ambao Paulo alikuwa anajaribu kuwaeleza katika maandishi haya mawili ambao tumesoma, Waefeso 3:16 na 17. Anayepeana, kwa maana amesema tuwape, Mungu awajalie kadiri ya utajiri wa utukufu wake. Anayepeana mambo haya sio mwingine bali ni Mungu anayepeana. Na kwa hivyo anataka Wakristo katika mtu wa ndani, katika hali yao ya ndani, wasiwe na comfort kwa vitu za nje, na wasione mtu wa ndani kama anaghadhilika, kama anakuwa mnyonge na mdhaifu, na kwa hivyo hawezi kutekeleza majukumu kama Mkristo halisi. Na hiyo imeleta tatizo kubwa sana. Na kwa hivyo anasema kilicho kikuu ni ya kwamba the provision to strengthen the Christians from within lazima iwe imetoka kwa Mungu. Ni Mungu, sio wanadamu. Kwa wanadamu na watu tunaweza kuridhika na vitu ambavyo tunaguza na vitu ambazo tunaonja na mambo kama hayo, lakini utajiri wa Kristo kwa watu wake inafanywa imara na Mungu mwenyewe. Now, ningependa tuangalie vitu vichache hapa, tuangalie vitu vichache. Kitu cha kwanza ambayo ningependa tuangalie ya kwamba hii inawezekanaje, mapinduzi, mabadiliko kutoka kwa mtu wa kawaida, mtu wa dini, na sasa ianze kufanya kazi ndani ya maisha yetu, ili neno la Mungu liweze kuwa active, liweze kuwa live. Ni lazima tuangalie mambo machache hapa. Haiwezi kufanyika pasipo kuangalia haya mambo. Yanawezekanaje? Jambo la kwanza ambao tungependa tuzingatie, relying on divine power. Zingatia katika nguvu ya utauwa, nguvu ya kiungu. Wewe tegemea nguvu ya kiungu. Na hiyo sehemu ninasema kwa ufupi sana, udini inafanya tuna rely, tunategemea vile siasa inaenda. Udini inatufanya tunaangalia vile mambo yanavyoenenda, na wewe you also follow suit. Ukristo wa kawaida unafuata bendera, fuata upepo, unafuata vile upepo inavuma. Tunakuwa watu ambao ni wa kawaida. We want to rely on the divine power. Bwana asifiwe sana. We want to rely on the divine power. Hatuwezi kuwa na utu ambao wa ndani imebadilika, ambayo inafanya itiko kwa Roho wa Mungu, kama tuwezi kutegemea the divine power, nguvu ya kiungu. Sema amen. Sema amen. Hii ni kitu inatukumbusha ya kwamba tumtazamie Mungu na nguvu zake, sio mawazo yetu, sio vile watu wanafikiria, sio my will power. My will power is useless.
My opinion. My opinion is useless if God is not there. Ninataka nijiunde na nijivike katika hali ya kusema Bwana, ninataka nikutegemee. Nataka kutegemea nguvu zako. Nataka nitegemee mawazo yako. Ninataka nitegemee kile ambacho utaniambia, ushauri, maagizo. Nataka Mungu nitegemee hayo, not my philosophy, some good statements ya wanadamu. No, that one cannot give me any growth. Haitafanya chochote. Angalia, wacha niwapatie tu mfano, najaribu kujirestrict, lakini wacha niwapatie tu mfano. Mnajua katika Biblia ya kwamba Yoshefati alipoenda kwa vita, wangapi wamesoma mambo ya Yoshefati? No, moja, watu wawili. Kanisa hii hakuna watu wamesoma mambo ya Josephat. Wangapi wamesoma hiyo? Pengine akili ulikuwa unalima ama unajenga. Mnajua mambo ya Josephat? Eh? Yoshefati, mnamuelewa? Alipotaka kwenda kwa vita, wakasikia Mungu anasema hivi, chukua wanakwaya. Wanakwaya mpo hapa? Wanakwaya, wanakwaya mpo? Wale walikuwa ni wanakwaya ambao wanafunga na kuomba na kujitakasa mbele za Bwana. Hawakuwa wanaimba tu. Hatutumbuizi kanisani, tuna udumu. Bwana asifiwe sana. Na akasema wanakwaya mbele, jeshi nyuma. Kwa akili ya kibinadamu, was that wise? Ilikuwa ni jambo la hekima. Munaenda vitani, lakini unasema wanakwaya hawana oluthkuon, hawana ni nini, cooking stick hawana chochote, na wanaenda mbele na jeshi inakuja, jeshi kubwa. Mumefikiria hiyo jambo? Anachukua wanakwaya anaweka wapi? Mbele, na jeshi anawarudisha wapi? Nyuma, ati anaenda vitani. Unajua, kama wewe unafikiria vizuri, unaweza kusema Joshephat amedhoka hapa kiogo, kuna kitu imeenda kasoro hapa. Unawezaje kwenda vitani na jeshi unarudisha nyuma, lakini wanakwaya unaweka mbele? Wacha nikuambie, rely on the divine. Nataka unitikizie huyo aliyo karibu na wewe, mwambie rely. Hata kama hujui kidogo, leo utajua. Rely on divine power, God's power. Bwana asifiwe sana. Mwambie huyo mwingine, mwingine alikuwa analala kidogo, mwambie ndugu, dada, tegemea nguvu za Mungu. Hebu tuseme hivyo, tegemea nguvu za nani? Mungu. Kama sio Mungu wangeshinda hiyo vita, kama sio Mungu. Na hakukuwa anaenda vile anataka, alipata agizo, na saa zingine inaenda kinyume. Habari gani? Habari gani Ibrahimu, baba Ibrahimu? Wakorino nawapenda kwa maana kila mmoja ni karibu Ibrahimu, Ibrahimu, Ithaka, Ithaka, Ibrahimu, Ithaka.
Sasa unakuta baba yetu Ibrahimu wamengoja mtoto mwaka 100. Ah, kweli huyu alikuwa na subira. Of course alipigwa kando hapo, alipigwa ngeta fulani hapo, akachukua maid. Lakini mwana wa ahadi alikuwa ni nani? Isaka. Akishapata wamengoja mwaka 100 na ameshapata huyo mtoto, anaambiwa amchukue aende akamtoe nini? Kama sio Mungu, sio kawaida. Unajua nini wapendwa? Wakati Mungu anakuongoza kuna vitu itafanyika ambao sio ya kawaida. Hata Yoshua wanaomba jua ifanye nini? Isimame. Au watu hawakuwa na miguu tatu ama miguu nne. Hawa ni watu kama sisi, lakini walijua Mungu wao. Sema amen. Unaona mabadiliko ambao tuna, sio usemi, sio kupayuka. Hey, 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 wachana na hiyo kupayuka. Unajua Mungu na utajiri wake ambaye ameleta mabadiliko ndani yako, na sasa haiwezi kufanyika mpaka uwe umetegemea the divine revolution. Itafanyika, transition itafanyika, mageuzi, mapinduzi itafanyika ndani, ili uwe kiumbe kipya, ili uwe mtu ambaye afanyi mzaa kwa neno la Mungu, ili uwe mtu ambaye unatembea wima mbele zake Mungu na unasikia sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. We want to rely on God, not our common madielas. No, we want to rely on God. Yesu akasema katika Yohana 15 na mstari wa 4. Yohana 15 na mstari wa 4 anasemaje? Abide in me and I in you. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa. Sikia hiyo hapo, huwa tunapita ni kama farasi ya Ulaya. Tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu mtazaa lolote. Itakuwa ni sarakasi, theatrics, theatrics, sarakasi tupu in the church. Unakuta kanisa halina the cutting edge. It is not there. It's not as sharp as it's supposed to be. There's no cutting edge. Kwa maana tumekaa kiolelaolela, tujielewi. Tunataka tukae ndani ya Yesu, na ukikaa ndani yake, Yesu anasema nami nitakaa ndani yenu. Sikia, wherever Jesus went, he did what? Good. Mahali popote kuna shida ilimshinda Yesu. Wewe ambao unasoma Biblia unajua umesoma Biblia kuniliko. Kuna shida wakati Yesu alikuwa humu duniani, kuna shida ilimshinda Yesu. Kuna shida yote, pengine ukoma, Mama Steve, pengine ilikuwa shida Jaduong Eunice, kuna kitu gani kilichomshinda nani? Yesu. Kulikuwa na kitu gani?
Je, bahari ilimshinda? Alikanyaga juu ya dhoruba na mapepo, kuonyesha ana mamlaka juu ya bahari. Bahari ya Galilaya sio bahari ndogo, tulikuwa huko na bahari hiyo ina mawimbi. Dereva wetu tulipoenda Siaya, tukitoka Siaya tunaenda Homa Bay, tukaingia kwa feri. Ameingiza gari kwa feri, namwambia leo utaendesha gari ndani ya maji, chezo kando. Alishangaa, nasema we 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 ile Moraya hiyo ni kama seventh world ama nini, no, haikuwa rahisi, lakini Yesu alitembea juu ya dhoruba. Ukiwa na yeye, ndugu dada, atakuwezesha kutembea. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na yeye, ukiwa na nani? Na Yesu. Ukiwa na Yesu utatembea, zitakuja. Eti asiete hazitakuja. Wengine wana sijui kama ni kutokuelewa. Haimaanishi ukitembea kwa Roho haitakuja, itakuja. Shida, dhiki, dhoruba, mawimbi zitakuja, lakini ukikaa ndani yake. Mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Ukikaa ndani ya Yesu, mimi naona punda ilibeba Yesu. Waliweka carpet mzuri, matawi na nini, ndio tuna hii matende. Yesu akukanyaga, hizo ni punda ilikanyaga. Ukikaa ndani yake na yeye ndani yako, ndugu dada, utaenda mbali, utakanyaga maeneo au kudhania unaweza. Tukitaka mabadiliko, to test the riches and the glory of God, na tunataka iwe by the power of the Holy Spirit in the inner man, kwa huyu mtu wa ndani, we must have a total revolution ya kwamba I don't want to rely on this mind. Yesu Getsemane, nimesema mara nyingi, akiomba kikombe kipite, na akasema sio kwa mawazo, kwa maana hiyo kikombe ilikuwa ni kikombe mbaya ya mateso, ya chuki, kupigwa mijeledi, kusokotwa miba, sijui kama ilikuwa ni mwiba aina gani, mchongoma ambao wanasema ukikata haikatiki, ilisindiliwa ndani. Ndio kwa sababu alikuwa anasema kikombe kifanye nini? Kipite. Lakini akasema sio kwa mawazo yangu, mawazo yako na yatendeke. Sikia mpendwa, nani alikuambia ati ukiwa katika mapenzi ya Mungu kila kitu ni nywee, unatembea kwa Hallelujah Highway? Nani alikuambia? Toka katika deception. Unaweza kuwa katika mapenzi ya Mungu lakini unapata dhiki. Mbona ameni hakuna sasa? Lakini ningesema utapata ng'ombe, utapata mbuzi, ungesema amen, hata kiti ingekuwa juu yako. Hata katika hali ilikuwa ni mapenzi ya Mungu Yesu aende msalabani. Msalabani ilikuwa ni mkate, ilikuwa ni mapenzi ya Mungu apigwe mjeledi. Mjeledi ilikuwa ni tamu. Mapenzi ya Mungu saa zingine sio eti ni Blue Band na asali. Mapenzi ya Mungu saa zingine ni ngumu, lakini ukiwa umepata mabadiliko ya ndani na una hakika ya kwamba hii ni Mungu, mpendwa, utapita katika hiyo njia. Hautaruka juu kando, la, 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 la. Hautalaumu watu, never, never, never. Go through it in the name of Jesus. Go through it in the name of Jesus. Rely. Unataka mabadiliko katika mtu wa ndani. Mtu wa nje watu wanakuona ni kawaida. Yule mama ambaye alitokwa na damu kwa miaka 12, Yesu anasema mtu ameniguza. Kina Petro anasema watu wamekuzingira hivi, tunakuguza ovyo ovyo, unasema mtu amekuguza. Haikukuwa uguzo wa nje, kuna kitu ilitoka ndani. Na hiyo ndio watu wetu wanataka vitu vya nje, lakini hawazingatii nguvu ya ndani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Church, we need the inner man. Huyo utu wa ndani iweze kupata utajiri kutoka juu. Nilitaka kusisitiza hiyo ili nikome hapo, na ninataka Peter utuwekee hiyo bado Ephesians 3 and verse number 16. Nataka utuwekee that he would grant you according to the riches of his glory to be what? Kusema kana kwamba unaamini. To be what? Strengthened with what? Might is power. By what? By the power of the Holy Ghost in the inner man. We want power. We are tired of powerlessness. Christians, they are prayerless. They are powerless. They hardly read the Bible. They have no motivation to do the work of God. It has ceased. It is dead. The conscience is dead. Power. And then tutaanza kupayuka payuka kwenda hivi, kwenda hivi, tunataka hivi, tunalaumiana, tunazungukiana ovyo ovyo. There is no power. Na hiyo nguvu ndio Kigiriki wanasema dunamis, nguvu ambayo inalipua shetani na wajukuu wake. Hiyo nguvu. We need the power of God emanating from the inner man. Bwana asifiwe. Unaweza kuonekana hauna kizungu kingi, unaweza kuonekana hauna mali nyingi, lakini from within you are rich. Na that riches itakuja kuonekana. Niliwaambia, nilihubiri nikiwa na akala, nikiwa Nairobi hapa. Unajua akala? Mnajua akala? Nilihubiri nikiwa na kaptura, na hiyo kaptura upande moja ni kama mlango ya gunia upande moja, yani ni kubwa, ilikuwa kubwa, lakini hiyo ndio ningekuwa nayo, na sikuona haya kusimama barabarani na kusema Yesu anaokoa. Motivation hiyo, shauku hiyo haijakoma.
If the inner man is strengthened, things will happen. Not at your own time. Mungu ataanza kubariki wale tulijenga nao hii nyumba, wengi wao wana manyumba yao. Wengi wao waliomaanisha Mungu amewafanyia miujiza. Tauliza mzee Kinyanjui, tauliza mzee Thuku, tauliza Mama Faith, utauliza watu wengi, Mama Okelo. Mungu amefanya, mzee Kikuvi, Mungu amefanya kitu. And I've always said you cannot outdo God. You cannot outgive God. Hawezi. Wengine wanataka kutoa sadaka, wanajikuna, wanajikuna kwa maana wanaangalia vitu kwa upande wa nje. Wakati nilikuwa ninavaa kala na hiyo kaptura kubwa, bado nilikuwa ninatoa fungu la kumi. Ninakumbuka kuna wakati nilitoa chwe zama zile ni sumuni. Mnadhani mimi sikujua sheng, hata ni Bonsiri, mimi najua hiyo chwe. Nilizaliwa hapa mjini, chwe ilikuwa ni nini? Sumuni. Siku hizi mnahitaji Mama Steve, sumuni mnahitaji ama iko kweli? Inaitwa iliisha, haina dhamana. Lakini zama zetu ilikuwa na dhamana. Ningechukua chwe ninaweka kwa bahasha, ninatoa kama fungu la kumi. Saa hii kwa neema yake Mungu siwezi kutoa sumuni. Sijidu, ninawaambia cha ukweli ya kwamba siwezi kutoa nini? Sumuni. Imepitwa na nini? Na wakati. Kwa maana Mungu amefanya kitu. Haleluya. Tunataka utajiri wa utukufu wake. Ikianza ndani itakuja nje na watu wataiona. Bwana asifiwe. Hebu tuinamishe vichwa vyetu. Oh, tunalisujudu jina lako. Tunasema ni asante Mungu Baba. Tunahitaji utajiri iweze kuingia katika utu wetu wa ndani. Fanya mabadiliko, Baba.
Yes.
Utufanye tuwe na bidii na shauku kwa kazi yako. Ukatusaidie Bwana, tujimimine kwako, Mungu. Wewe ni Mungu mkuu, mtuliza wa bahari, msimamizi wa jua. Ni kitu gani hawezi kufanya? Bwana, tunakuhitaji. Fanya mapinduzi katika maisha yetu ya ndani ili tukutegemee. Asante Bwana. Unajisikia tu unataka maombi, nataka nikuombee tu pale ulipo. Unajisikia una upungufu kwa mtu wa ndani, vile ulivyokoka sio vile ulivyo sasa. Maombi yako wakati ule, usomaji wa Biblia yako, hakuna tabia inabadilika, bado wewe ni yule yule. Mungu anataka kukubadilisha. Ana nguvu kupitia kwa Roho Mtakatifu. Unajihisi unahitaji maombi, nyanyua tu mkono wako, hatuna saa ya kupoteza. Tutaomba. Asante kwa mkono, asante, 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 asante Baba, katika jina la Yesu ninawasalimisha wapendwa hawa mikononi mwako, unawajua kwa majina yao, mahitaji, ugumu, shida.
Ambao wanapitia, waguze katika jina la Yesu. Nyunyiza damu ya mwana kondoo, wanafanya mapinduzi katika maishani mwao, ili mtu wa ndani aweze kuimarika. Fungua mawazo, fungua masikio, wasikie maagizo, uongozi wako na waitekeleze. Maisha yao iwe ni mpya na iwe imejawa na utukufu wako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Hebu sema amen ukimaanisha.
Amen.
Ongeza amen tena.
Amen.
Tumshangilie Bwana kwa makofi.